Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salli allahumma wa sallam wa barik ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Maashara almuslimin, bado tuko katika Sulhul Hudaybiyah na tuliangazia katika darsa mbili zilizotangulia, na hii itakuwa ni sehemu ya tatu ya Sulhul Hudaybiyah, pindi Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipoamua kufunga safari kwenda Makka kwenda kutekeleza ibada ya Umra, baada ya kuona ndoto ya kwamba yeye pamoja na masahaba wenzake, yeye pamoja na masahaba wake walikuwa wamevaa nguo za ihram na wamenyoa nywele zao. Hii ikawa ni ishara kwamba waende wakatekeleza ibada ya Umra, na ni mara ya kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuikusudia Makka baada ya kufukuzwa, ndipo akafanya hijra, ni mara ya kwanza. Tukaeleza challenges iliyotokezea na tukaangazia namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwepusha na jeshi lililokuwa likiongozwa na Khalid ibn al-Walid kabla hajasilimu. Na katika msafara huo wakawa wanataka kuwavamia pindi wanaposwali salat al-asr, ikashuka wahi waswali salat al-khawf, swala ya asri iwe tofauti na vile ilivyokuwa, na tuliangazia katika darsa kama mwakumbuka. Hamkumbuki? Mwakumbuka eh? Sio? Salat al-khawf tulifanya hapa, kamchukua kijana wangu mdogo hapa Suqaib na ndugu yake Naim, sio? Tukaonyesha vile walivyoswali masahaba pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta nusra, wakapata njia nyingine. Baadaye wakawa wamefika sehemu inaitwa Hudaybiyah, mvua ikanyesha usiku huo, walikuwa wamekosa maji, miujiza kadhaa ikatokezea. Na baada ya kupatikana miujiza hiyo ya maji kupatikana katika kisima na vidole vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usiku huo salat al-maghrib na isha hawakuswali pamoja. Usiku huo mvua iliponyesha, kisha ilipoadhiniwa wakaambiwa sallu fi rihalikum, sallu fi rihalikum. Ndipo kila mmoja akaswali pale alipo, na hawakukusanyika wakaswali jamaa kama ilivyokuwa kawaida kwa sababu ya dharura ya mvua. Maashara almuslimin, ilipofika asubuhi, ilipoadhiniwa, wakakusanyika kwa sababu kulikuwa hakuna mvua, wakaswali salat alfajr. Baadhi ya riwaya labda huenda ukafahamika kwamba pia salat alfajr kwa sababu ya mvua kuenea ikabidi waswali pia kivyao, kila mmoja swali kivyake. Hivyo ndo baadhi ya riwaya inavyofahamika, na riwaya nyingine inavyofahamika ni kwamba aliswali salat alfajr pamoja na masahaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio aliongoza. Baada ya kuswali salat alfajr akaanza kuzungumza nao, ikashuka wahi kuhusiana na mvua iliyonyesha, na Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akawaeleza namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema. Katika hadithi hii Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akawakusanya sahaba kama ilivyopokewa hadithi hii katika Musnad Imam Ahmad, kadhalika hadithi katika Sahih al-Bukhari. Asema as-sahabi Zaid ibn Khalid al-Juhani, kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ama al-Hudaybiyah, tulitoka pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam mwaka wa al-Hudaybiyah. Fa asabana matar, mvua ikatupiga ikatupata, dhata leila, usiku huo. Fasalla lana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam as-subh, salat al-maghrib na isha, kila mmoja akaswali kivyake. Ilipoadhiniwa wakaambiwa sallu fi rihalikum, lakini alfajiri ilipoingia salatu subh akatuswalisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma aqbala alaina biwajhihi salawatu rabbi wa salamu alayhi. Na ilikuwa ni ada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anapowaswalisha masahaba baada kumaliza swala Alikuwa akigeuka na kuangalia masahaba kwa uso wake. Kisha akawauliza masahaba akawaambia, atadruna madha qala rabbukum, je, mwajua Mola wenu amesema nini? Mwajua jana usiku Allah alisema nini? Qulna Allahu wa rasuluhu a'lam, wakasema Mwenyezi Mungu na mtume wake ndo wanajua, sisi hatujui Mwenyezi Mungu amesemaje jana usiku. Ni katika adabu. Wakasema hatujui ya Rasulullah, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndo wanajua. Na hii ni katika uslubu wa kufundisha. Ar-Rasul ajua salawatu rabbi wa salamu alayhi kwamba masahaba hawajui, lakini shadd al-intibah, auliza swali ili akili ya masahaba iwe tayari kupokea jawabu, kupay attention. Mwajua Mwenyezi Mungu amesemaje jana? Hatujui amesemaje. Kule kutaka kujua amesemaje, tayari wako attention, wako chonjo, wako tayari kupokea. Ni katika uslubu wa kufundisha aliyekuwa akitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qulna Allahu wa rasuluhu a'lam. Zaid ibn Khalid al-Juhani akasema, tukashindwa kujibu, tukasema Mwenyezi Mungu na mtume wake ndo anajua peke yake, lakini tueleze alisema nini Allah jana. Sasa kumaanisha wako tayari kupokea mafundisho. Faqala ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema, qala Allah, Allah amesema, asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun bi, katika waja wangu baada mvua kunyesha kuna wale ambao walioniamini na kuna wale ambao walionikufuru. Kwa sababu ya hii mvua kuna wale ambao imani yao imedhihirika na kuna wale ambao ukafiri wao imedhihirika. Yote ni kwa sababu ya neema ya mvua kuja. Wakataka kujua ni kina nani imani yao ilidhihirika wakaamini, na ni nani ambao imani yao ya ukafiri ilibainika kwamba wao si Waislamu wakamkufuru. They wanted to know how, what led to that. Fa amma man qala, Allah anasema yule ambaye amesema mutirna birahmatillahi wa birizqillahi wa bifadlihi fahuwa mu'minun bi kafirun bilkawakib au bilkawkab, katika riwaya bin nujum labda. Asema Mtume, asema Allah subhanahu wa ta'ala, katika waja wangu baada mvua kunyesha walisema mutirna birahmatillah wa birizqillah wa bifadlillah. Mvua ikinyesha waumini wasema hii mvua ni kwa fadla ya Mwenyezi Mungu, ni kwa rahma ya Mwenyezi Mungu, ni riziki ya Mwenyezi Mungu imekuja. Waliosema hivi fahuwa mu'minun bi kafirun bil kawkab, waliosema hivi basi wameniamini mimi na wamekufuru mambo ya nyota. Kuna watu wanaamini nyota, wanaamini nyota ndio inafanya hivi, nyota yako iko vile, katika itikadi mbaya ya nyota, na nitakuja nitazungumzia an-nujum. Wa amma man qal, ama yule baada mvua kunyesha akasema mutirna binajmi kadha fahuwa mu'minun bi fahuwa mu'minun bil kawkab kafirun bi, hadith akhrajahu al-Bukhari fi sahihi. Ama yule amesema mvua hii imeshuka kwa sababu nyota fulani imekuja huku, ikifika hapa hiyo nyota mvua inanyesha, ni nyota fulani ndio imeleta mvua. Fahuwa mu'minun bil kawkab, huyu ameamini nyota. Kafirun bi, amenikufuru mimi, haniamini mimi, haamini kwamba kuleta mvua ni kazi yangu, anaamini kuleta mvua ni kazi ya nyota. Katika Musnad Imam Ahmad na Sunan Ibn Majah imekuja laqad ra'aytuna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam zaman al-Hudaybiyah wa asabatna as-samaa lam tabulla asafila ni'alina fanada munadi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam an sallu fi rihalikum. Katika riwaya nyingine imekuja waliambiwa swalini pale mulipo, kisha walipokusanyika Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo akaeleza baada mvua kunyesha makundi yamekuwa makundi mawili, kuna kundi imeamini nyota na kuna kundi imeamini Mwenyezi Mungu. Huenda baadhi yenu hawafahamu mambo ya nyota, lakini jamii ya Kiswahili inafahamu nyota inakusudiwa nini. Nyota ni najm, stars, na kuna itikadi mbaya Ya kwamba nyota ndio yenye kufanya mambo na kupeleka mambo na si Allah ndo mwenye kufanya, waliyadhu billah. Kuna baadhi ya watu wanaamini ya kwamba nyota yako inaweza kupewa mwangaza na ukafanikiwa, na nyota yako ikazimwa ikazibwa, na hii ni sifa ya ushirikina. Nani amesikia mambo ya nyota? Nani ashasikia hivi itikadi ya nyota? Umesikia sio? Hii masala ya nyota maal asafi shadid ni masala nzito sana, na ni katika shirki al-akbar, ni katika shirki iliyokuwa kubwa. Mtu atakwambia huu nyota yake nzuri, bimaana atafanikiwa. Bali wakitaka wawili kuoana, utaona mamake mume na mamake mke wanasema ngoja tukaangalie nyota za hawa wawili kama zitaenda pamoja. Wanaenda kwa mtu anaangalia nyota, anaandika andika, anasema hawa nyota zao hazitakuja pamoja, ndoa yao itavunjika, msiwaozeshe. Mmoja yataka kuingia biashara, anaenda mtu amwangalie nyota, amsomee, anaambia hii biashara yako haitakuwa nzuri, usiweke pesa yako hapo. Kufrun wa shirk. Mwenye kupanga ni Allah ama ni nyota? Bali nyota kama alivyotueleza stars, hizi nyota tunazoziona katika Qur'ani, Allah ametueleza ziko na kazi tatu. Nyota ziko na kazi tatu. Kazi ya kwanza ni kama pambo, beauty. Wewe ukitoka katika nje ya mji, hasatan ambayo si baridi, sehemu ambapo hakuna mvua, sehemu ambapo mawingu yako wazi, kama uende pwani coast, wakati baharini ukae usiku uende, utaona nyota, the way it's so beautiful stars. Au uende mahali desert, jangwa, utaona mawingu yanapokuwa ni yenye kutoka na anga inapokuwa safi, unaona vile nyota inavyokuwa beautiful. Sasa Allah anasema hizi nyota nimeleta kama mapambo, walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabih, nimepamba mbingu ya dunia kwa kuweka nyota. It's a form of beauty. Sababu ya pili ya nyota Mwenyezi Mungu kuleta kwa ushahidi wa Qur'ani ni kupiga nao majini na mashetani. Kivipi? Mashetani wako na tabia, wanakuwa ni wenye kupandiana moja baada ya mwingine, moja baada ya mwingine, moja baada ya mwingine, mpaka wanafika katika mbingu ya kwanza, wanasikiza malaika wanaambiana nini. Malaika wanaambiana, imekuja amri ya Mwenyezi Mungu, itafanyika hivi na hivi na hivi. Sasa ili wasisikize, Mwenyezi Mungu anawarushia nyota. Walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha waja'alnaha rujuman lishayatin. Ni kama kipigo. Any shooting star, shooting star mnajua sio? Mkiona inarushwa shooting star ni majini wanapigwa nao na mashaitani. Sababu ya tatu Mwenyezi Mungu kuleta nyota kwa ushahidi wa Qur'ani ni muongozo. Wa bin najmi hum yahtadun, Allah anasema kupitia nyota wanapata kuongoka katika ardhi na katika bahari. Waulizeni wavuvi wanaoenda kuvua samaki, wanapoenda baharini ndani na hawana compass, wanarudi vipi? Wanarudi vipi bara? Wanarudi vipi katika ardhi? Wanajua nyota ile na ile, ukifata ile nyota hiyo itakupeleka baharini. Mmoja katika wavuvi ninamuuliza sehemu za Lamu, asema mimi nyota inatuongoza, kuna nyota fulani ukienda bahari itakupeleka Somalia. Akiwa Lamu, asema kuna nyota mahali fulani itakupeleka Lamu, itakurudisha. Kuna nyota fulani itakupeleka Mombasa. Wanajua ile ya kule, ile ya kule, ile, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wa bin najmi hum yahtadun. Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aangazia hili katika Suratul A'raf, la astaghfirullah, Suratul An'am. Mwenyezi Mungu asema wa huwa alladhi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi dhulumati al-barri wal-bahr, Ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyejalia hizi nyota mupate kuongoka katika wakati wa giza, mchana, katika bara na katika bahari. Usiku huwezi kujua east iko wapi, west iko wapi, lakini mchana east unajua jua ikitoka huku ikishuka kule, unajua huku ni east na kule ni west, unajua huku mashariki na huku magharibi. Lakini usiku utajuaje? Utajuaje huku ni mashariki na huku ni magharibi? Ni kupitia nyota. Nyota fulani kule wajua kule ni east, nyota fulani kule unajua kule ni west. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameleta hizi nyota kwa ushahidi wa Qur'ani kwa kazi hizi tatu, kwa mapambo, kwa kuwapura na kuwapiga mashetani, na jambo la tatu kwa sababu ya watu kupata kuongoka usiku. Usiku watu hawajui sehemu gani ndo mashariki, sehemu gani ndo magharibi. Mchana tunajua, tunaangalia tu jua, we can just look at the sun, tujue hapa huku ndo east, huku ndo west. Hata pia sisi tukiwa safari, siku moja nilikuwa airport JKIA, nilikuwa nataka kuswali, imefika wakati wa swala, sijui qibla iko wapi, na simu wakati huo kulikuwa hakuna hizi za qibla, ilikuwa bado fikra hiyo haijaja. Nikatafuta jua iko wapi, nikaona jua iko kule, nikajua huku ndo west, nikajua qibla iko huko. Lakini usiku utajuaje? Hakuna jua. Usiku unajua kupitia nyota. Kuna nyota fulani huko ni east, huko ni west, huko utajua. Sasa wale ambao wanakuwa na itikadi mbaya, itikadi fasid ya kwamba nyota ndo yenye kufaa na kudhuru, nyota ndo yenye kupeleka mambo, bali wengine hufungishwa nikah saa 7 usiku. Kwa nini? Kwa sababu umeenda kwa yule mtu ambaye anayesoma nyota, anaambia yule mamake mke na mamake mume, hii harusi ili ufanikiwe hawezi kuoana hawa, nyota zao zimepishana, lakini fungisha nikah saa 7 usiku, nyota zitakuwa zimekuwa sawa. Nikah inafungwa saa 7 usiku, nikah inafungwa saa 9 usiku. Hamjaona nikah za saa 9 usiku? Mmeona sio? Sasa sisi saa zingine saa 9 wakati swala tahajjud ama kufungisha nikah. Sasa hizi ni katika itikadi fasid. Bali musione kwamba ni watu wa zamani ama wakale ndo wanajua, bali hata siku hizi kuna watu wanaamini kwa kusoma magazeti. Ukifungua Nation, ukifungua Standard, utaona waliozaliwa sijui Capricorn, Cancer, wanaangalia, wanakwambia nyota yako leo inasema kama umezaliwa tarehe fulani tarehe fulani, leo itakuwa hivi, kazi yako itakuwa hivi, siku yako itakuwa hivi. Hamjaona katika gazeti? Bali kuna watu wanaamini, watu ambao wana akili zao, vijana wadogo wanaenda kwa gazeti, wanasema leo nataka kujua nyota yangu, my star, what does it say, what is my day going to be? Anaenda anafungua Nation, anaona pale your day is going to be this and this and that. Inna lillahi wa inna ilaihi. Hajui kama amekufuru, amemkufuru Mwenyezi Mungu. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, Mwenyezi Mungu asema asbaha ibadi mu'minun bi wa kafirun bi, kuna waja wangu wengine wamekuwa na imani na wengine wamekufuru. Nitaonesha hii masala, musione ni watu wa zamani, hata vijana wa sasa wanaamini. Bali kijana mmoja Mslamu ambaye ni msomi amekuja amesema, Sheikh, mimi asubuhi anaangalia gazeti kuangalia siku yangu itakuwa vipi. Kule kuamini hajui amekuwa ni kafir, waliyadhu billah. Kitu kidogo inatoa mtu katika Uislamu. Jambo zito mtu kuamini kwamba kuna mwingine kando na Allah anaweza kukufanyia mambo yako, anaweza kukupangia mambo yako, anaweza kukunyoshea mambo yako. Maashara almuslimin, baada ya mvua kunyesha na Mtume sallallahu alaihi wasallam kueleza masahaba, baada hapo watu wakaona hapa patatokezea vita, madamu washafika Hudaybia, wako karibia kuingia Makka, na Quraish kule hawataki Waislamu waingie Makka, wakaona hapa kuna damu itamwaika. Kuna kundi wakasema, emu tujaribu kuipoza hii fitna, Katika kundi hilo waliongozwa na Budail ibn Warqa al-Khuzai. Yeye hakuwa na ubaya na mtume wala Waislamu, he was okay. Alikuwa na uhusiano mzuri na Waislamu na alikuwa na uhusiano mzuri na Quraish. Akaona hapa patatokezea fitna na damu itamwaika, akajaribu kuituliza na kuleta maslaha baina yao. Wakaja huyu Budail akaja kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ikiwa ni mushrik. Walipofika pale, yarhamkallah, wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia ya Rasulullah, wakamwambia ya Muhammad, kwa sababu bado walikuwa hawajamwamini. Wakamwambia ya Muhammad, sisi tuna hofu na wewe, hapa damu itamwaika. Nyinyi mmeamua mwataka kuingia Maka na wale wameamua kwamba hamuingii. Sasa hapa kutakuwa na shida. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia Budail al-Khuzai, inna lam naji liqitali ahad, sisi hatujakuja kumuua mtu yoyote wala kupigana na mtu yoyote. Walakinna jina mu'tamirin, sisi tumekuja kwa lengo la kufanya umra. Wa inna quraishan qad nahakathum alharbu wa adarrat bihim, na Quraish vita na balaa na vita vya Badr na Uhud na Khandaq imewadhoofisha kimali, wamepoteza mali, wamepoteza watu, wamedhoofika. Na sisi hatuja kuja kuwapiga vita, sisi tumkuja kwa lengo la umra. Waambie watu waache, waambie nenda kazungumze nao, waambie watu waache tuingie kufanya umra, tumekuja kuikusudia nyumba ya Mwenyezi Mungu. Na wakikataa, wa inhum abau, na wakikataa, fawalladhi nafsi biyadihi law qatilannahum ala amri hadha hatta tanfarida salifati wala yunfidhanna Allahu amra. Mimi nimeota na nimeoneshwa na Allah, tukiingia Makka tumenyoa nywele zetu, tumevaa nguo zetu za ihram, I've seen it. So hili jambo litatokezea, waambie waache kushindana na sisi hatujakuja kwa lengo la vita, waambie watu waache tuingie tufanye umra. Basi Budail akamwambia sauballighukum ma taqul, nitawafikishia Quraish maneno uliyosema. Alipofika Budail, ye hakuna mtu aliyemtuma, lakini ye mwenyewe ndo amejituma, kwa sababu ana uhusiano mzuri na Waislamu na ana uhusiano mzuri na Quraish. Alipofika kwa wale watu wa Quraish akamwambia, angalieni, mimi nimeenda kuzungumza na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimeenda kuzungumza naye bila nyinyi kunituma, hamkunituma nyinyi. Hii ni Daily Nation, gazeti ya Daily Nation. Kuna hii page ya horoscope, kuna Capricorn, kuna Cancer, kuna hivi. Mwaziona hizi alama? Hizi ni alama. Tatoa mfano, wanasema yule aliyezaliwa kuanzia tarehe 21 April mpaka tarehe 21 May, he should spend this Friday as passively as possible. Asiwe mchangamufu, lazima atulie, asitumie pesa zake, kama ni biashara, kama ni kuoa, kama asifanye, lazima atulie. Kwa nini? In order to protect yourself from extreme fatigue, use your energy potential only on something that cannot be delayed at all. Kufr. Wanatoa mwongozo kwa siku. Yule aliyezaliwa June, Cancer, aliyezaliwa June tarehe 21 mpaka Julai tarehe 22. Mimi nimezaliwa Julai tarehe 20. Sasa nisikie wananiambia nini. Wanamwambia Jamaluddin asema Friday will bring cancers, neither joy nor trouble. Wewe Ijumaa hii mambo yako haitakuwa na furaha wala hasira, mambo yako yatakuwa katikati. Everything that you plan to implement in the daytime while at work will be brought to conclusion by you. Ambia kila kazi yako ulitaka kufanya leo utaweza kumaliza. A'udhu billah. Asema periodically you'll have to overcome minor interference in your work. Asa lakini unapofanya kazi utaona watu watakusumbua na challenges, lakini wewe utaweza kuwapita, utawashinda. Lakini hoyo, siku yako leo itakuwa kidogo kuna challenges kidogo. And therefore by the evening you'll be very tired. Ikifika jioni leo utakuwa umechoka sana. That's why you should not plan active leisure.
Meaning moving around much. Kwa hivyo leo kama ulikuwa na mipango ya kuenjoy, kama ni kusafiri ama kula raha, leo usile raha. Lakini alhamdulillah mimi sili miraha, sina shida yote. Alhamdulillah. Instead arrange a party at home. Do party nyumbani. Arrange a party at home to rid yourself of the need to go somewhere. Usiende mahali lakini ile raha ilete nyumbani, fanya party ndani ya nyumba ili mambo yako yawe sawa. Kufr waliyadhu billah, kufr. Na kuna watu wanasoma gazeti, labda I think one day nitakuja nitolee khutba hii maudhu, kwa sababu ni katika ukafiri ya hali ya juu. Mtu anaamini hii, the moment akiamini naenda akafanye party leo Ijumaa usiku, huyo amemkufuru Mwenyezi Mungu waliyadhu billah. Naam, jazakallah khair. Hizi ndo alama zao hizi horoscope. Utaona Kamsa, sijui Cancer, Capricorn, Taurus, Gemini, Leo, Virgo, Scorpio, yani masail kufru waliyadhu billah. Sasa msione wale ambao wanaoamini nyota ni Makuraish ama ni watu ambao wako katika kufanya sihir. Hata watu wa kawaida wanaposoma hizi magazeti wakaamini, basi wanakufuru Mwenyezi Mungu waliyadhu billah. Mtu anajiona anaswali, anafunga, wala shay Mwenyezi Mungu, kwa sababu ameamini kuna mwingine kando na Allah anayempangia mambo yake, nyota inampangia, waliyadhu billah, waliyadhu billah. Masala khatir, masala khatir. Msione mambo ya nyota ni watu wa zamani, bali saizi watu wanaangalia, waliyadhu billah. Tumomba Allah atuhifadhie imani yetu inshallah. Tayib, turudie katika hadithi. Sasa baada ya kuona nyota na Mtume SAW salam akatoa mwongozo, Budail akajaribu kumweleza Mtume SAW salam asiingie Maka. Ar-Rasul asema tutaingia, wasituzuie, hatujakuja kwa vita, na sisi tutaingia madamu Allah amenionyesha kwa usingizi, tutaingia. Maashara almuslimin, alipokuja Budail akaenda Makka, na Budail ana uhusiano mzuri na Ar-Rasul SAW sallam na ana uhusiano mzuri na Quraish. Alipofika kwa Quraish akawaambia, mimi nimetoka kutoka Muhammad. Qala inna ji'nakum min hadha ar-rajul, sisi tumetoka kutoka huyu mtu kuzungumza naye. Wasami'na yaqulu qawlan, na tukumsikia anayoyasema. Fa in shi'tum an na'ridahu alaykum fa'alna, mkitaka niwaeleze yale aliyosema nitawaeleza. Nimejaribu kuzima moto, nikajaribu kumtuliza, na kuna mambo alisema na nikamwambia nitawafikishia. Je, mko tayari kusikia yale aliyoniambia? Sufahau Makka, wale wajinga waliokuwa Makka, qalu la hajata lana an tukhbiruna anhu bishay, usitueleze juu yake, hatutaki kujua. Lakini wale wazee wenye akili wakasema, hati ma sami'tahu yaqul, tueleze amesemaje. Basi Budail al-Khuzai akaeleza, akamwambia amesema amekuja kufanya umra, wala hana lengo la vita, wala hajakuja kwa lengo la hasara. Hiyo yote si malengo yake. Amekuja lengo na madhumuni ni kuweza kuleta sulh, afwan, kuleta kufanya umra, na hawajakuja kupigana, na watafanya umra na msiwazuie. Wale wakakataa, basi wakasema hatumzuii, wakasema tutakuwa ni wenye kumzuia kwa kila hali. Budail akaambia, ya maashara Quraish, emu Quraish tulieni, mtu huyu hajakuja kwa vita, amesema yuwapatia nasiha. Ya maashara Quraish, innakum ta'jaluna ala Muhammad wa inna Muhammadan lam ya'ti liqital inma jaa zairan lihadha albayt mu'azziman lihaqi. Nyi kwa nini mwamzuia? Kila mtu anayekuja kwa Alkaaba mnamruhusu, na haijawahi kuonekana watu kukatazwa kuja kwa Alkaaba. Hajakuja kwa lengo la vita, amekuja kufanya ibada, kuikusudia nyumba ya Mwenyezi Mungu, bali anaitukuza, na amekuja na wanyama kuja kutoa sadaka kwa watu wa Makka, alhadi walbudn. Kwa hivyo kwa nini mwamzuia? Basi wale watu wa Quraish wakaambia, Wewe nyamaza, wewe ni mtu mwanzo mshamba, waingilia mambo yetu ya kuhusu nini? Basi yule akakasirika, lakini huyu atakuja kusaidia baadaye. Wakatulia, wakakaa. Walipokaa kwa muda, Quraysh wakaona kwamba hapa patatokeza shida, hebu acha tutume mtu akazungumzia na Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba. Wakamtuma Mikraz ibn Hafs, na huyu alikuwa ni mtu mwovu. Alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hadha rajulun fajir, huu ni mtu mwovu ambaye anayefanya maovu, na huyu mtu akija hapa haji na khair. Alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia wewe rudi, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yale yale maneno, sisi hatujakuja kwa vita na tutaingia Makka na tumekuja kwa lengo la umra, wala hatujakuja vita, kwa hivyo msituzuie. Kila mtu anaingia Makka kutoka kila sehemu, kwa nini sisi tukatazwe? Basi akarudi akasema yale yale maneno ambayo Budail ibn Khuzai alisema. Akatuma Al-Hils ibn Alqama. Al-Hils ibn Alqama alipotumwa tena siku nyingine, na alikuwa ni kiongozi wa Al-Ahabis. Na Hils ibn Alqama, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipomwona yuaja akasema, hadha min qaumin yu'adhimuna al-budna fab'athu lahu. Afwan, yule ambaye aliambiwa ni mtu wa Msham, wewe ni mtu mshamba hujui, si Budail al-Khuzai, ni huyu aliambiwa, afwan, ni Al-Hils ibn Alqama. Akaambia Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipomwona akasema, hadha min qaumin yu'adhimuna al-budna fab'athuha lahu, huyu ni katika watu ambao wanaotukuza al-budn. Al-budn ni wale wanyama au ngamia waliofungwa kuonesha alama, hawa wanaenda kuchinjwa Maka na nyama wanagawanyiwa watu wa Maka. Kwa hivyo hakuna mtu alikuwa akigusa huyo ngamia, bali ngamia huyo akipotea, kwa sababu ya hiyo alama watu wanajua huyu anapelekwa Maka, walikuwa wakiipeleka Maka. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipomwona Al-Hils ibn Aqama, na yeye ndo kiongozi wa kabila yake Al-Ahabish, yeye ndo kiongozi wa kundi lake, na walikuwa na jeshi, walikuwa Makka, na huyu atakuja kumsaidia sahabi mmoja, tutakuja kuangazia. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia, nendeni mbele yake, waonesheni zile ngamia, na pia nyinyi nendeni musimame ikiwa mvaa ihram, semeni labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Na huyu ni mtu alikuwa akitukuza kiheshimu watu wanaokuja Makka. Alipofika pale, falamma raa fab'athu alhadiya wastaqbalahu an-nasu yulabbun, akiwa yuaja akaona zile ngamia zinazokusudiwa Makka na watu wamevaa ihram, yulabbun, wakileta talbia wakisema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika lak. Akasimama hapo hapo. Falamma raa dhalika qala subhanallah ma yanbaghi lihaula an yusaddu anil bait. Sema subhana, hawa hawafai kukatazwa kuja kwa nyumba ya Mwenyezi Mungu. Hata hakwenda kuzungumza na Rasul sallallahu alaihi wasallam, alizunguka akarudi Makka. Alipofika Makka akamwambia, raaitu albuduna qad qullidat wa ush'irat fama raa an yasuddu anil bait, mimi nimeona hawa watu wamekusudia nyumba na nimeona ngamia waliofungwa waliokuja kutolewa sadaka Maka, hawa hawafai kuzuiwa kuja Maka, hawafai. Kwa hivyo muwaruhusu. Faqalu lahu ijlis fa innama anta a'rabiyu la ilma lak, akaambia wewe mtu wa badia hauna akili, hata huelewi mambo, kaa chini. Sasa akaichukulia vibaya. Faghadhiba al-Hils ibn Alqama qala ya ma'shara Quraish wallahi ma ala hadha halafnakum, ambia wallahi sisi hatuja ingiana mkataba na maelewano ya kusaidiana katika kukoseana heshima. Huku ni kukoseana heshima, na nyinyi kuzuia watu kuja nyumba ya Makka, hii hatukukubaliana na sisi hatuwaungi mkono katika nyinyi kuwazuia watu kuingia Makka. Qala ayusaddu an baiti llahi man jaa muadhiman lah, vipi mtazuia mtu anayekusudia nyumba ya Mwenyezi Mungu na anaitukuza? Hajakuja kuvunja, amekuja kuitukuza na kufanya ibada. Walladhi nafsu lhilsa biyadihi la tukhallunna baina Muhammadin wa baina ma jaa lahu, wallahi mutamwacha Muhammad aingie Makka, mutamwacha na hamwezi kumzuia. Msipofanya hivyo, au la anfiranna bil ahabisha nafrata rajulin wahid, Ama mimi hii jeshi langu ambao wamekuja kuwasaidia mimi nitawatoa, tutoke tuwaache, hatuwezi kuwasaidia katika dhulma. Faqalu mah kufa anna ya Hils hatta na'khudha li anfusina ma narda bihi. Asema hemu jitulize, wacha mambo kututishia tishia, utatoa jeshi lako na nini, haya mambo sisi hatubabaishi. Wakamtuma mtu wa tatu. Mtu wa kwanza alikuwa ni Mikraz, mtu wa pili ni Hils, mtu wa tatu ni Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi, na alikuwa bado hajasilimu. Akamwambia ya maasha, akamwendea. Alipofika pale akamwambia ya ma'shara Quraish, inni ra'aytu ma yalqa minkum man tab'athuna ila Muhammadin idha ja'akum min at-ta'annif wa su'ul lafz. Mimi naona kila mnayemtuma anafeli, na akikuja anakuja na maneno ambayo hayafurahishi, na mnanijua mimi, nitumeni mimi, wacha mimi niende. Basi wakasema sawa, wewe nenda. Sasa huu ni mtu wangapi? Watatu. Wa kwanza Al-Budail alikuwa amejituma mwenyewe. Wa pili Mikraz alikuwa amekuja mwenyewe, ametumwa na Quraish. Al-Hils alikuwa ametumwa na Quraish, na huyu Urwa pia ametumwa Quraish. Watatu. Maashara almuslimin, akaja Urwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Muhammad, ajama'ta ubasha an-nasi thumma ji'ta bihim libaydatika litafuddaha. Ambaye Muhammad, wewe unkuja umekusanya watu kutoka kabila tofauti tofauti na umewaleta kwenu Maka kuja kuwaua na kuwapiga vita watu wako, your own people. Imeonekana wapi kwamba mtu anakuja kuleta maadui na watu wa nje kuja kupiga watu wake? Basi araita in istasalta amra qaumik hal sami'ta bi ahad min al-arab ihtaja ahlahu qablak, wewe lazima utahitaji watu wako. Maashara almuslimin, akamwanza kumwambia Quraish wameamua kwamba hauingii Makka, kwa hivyo wewe rudi. Asema qad labisu juluda an-numur yuahiduna Allah an la tadkhulaha alaihim anwatan abada. Hauwezi kuwalazimisha ukaingia Makka na lazima, you cannot. Na tayari washavaa mavazi ya vita, bali wamevaa mavazi ya chui, ngozi ya chui wamevaa, na hawa watakuja atawamaliza. Kisha akamwambia fa inni wallahi la ara wujuhan wa inni la ara ashwaba minan nasi khaliqan an yafirru wa yad'uk. Hawa watu waliokuwa na wewe watakuacha peke yako ukiingia Makka, hawa masahaba wako watakukimbia. Sasa anajaribu kumbabaisha kumbabaisha, na akimwambia hao mwanzo ni watu wako, umekuja kwa wewe, umekuja kwa vita na mtume hakuja kwa vita. Kisha ambia wewe umekusanya watu kuja kupiga watu wako vita, ni nani alionekana yupiga watu wake vita kupitia watu wa nje? Kisha waambia watu wa Quraysh hawakuruhusu ingie tena, hao hao Quraysh wamebeba masilaha na wamejiandaa tena juu yake, hawa ambao uliokuja nao watakukimbia, hawawezi kusimama na wewe. Abu Bakar radhiallahu anhu alikuwa amekaa pamoja na Mtume SAW salam, akainuka akamwambia umsus badra lat, akamtukana vibaya. Anahnu nafiru anhu wa nada, wewe umesikia sisi tutamwacha Mtume? Ulisikia wapi sisi tumwache Rasulullah SAW salam? Akamtukana akamwambia umsus badra lat, akamwambia radhiallahu anhu Abu Bakar radhiallahu anhu alikusudia hasira alipomwambia Mtume Muhammad SAW salam, hawa wote wanakusema wako na wewe, wanako na wewe, watakukimbia. Maashara almuslimin, Urwa ibn Mas'ud akashtuka akasema, man hadha ya Muhammad, nani huyu anayetukana Mungu wangu hivi? Qala hadha ibn Abi Quhafa, huyu ni Ibn Abi Quhafa. Abu Bakar as-Siddiq babake alikuwa akijulikana kama Ibn Abi Quhafa. Akaambia na bahati, lakini leo ningekuwa nimemuua. Kisha Urwa akaja sasa, bado yajaribu kumconvince Rasul sallam arudi asije Makka. Qala thumma ja'ala Urwa yatanawalu lihyata Rasulillah, amshika madevu Mtume sallam, amshika amuomba, wa huwa yukallimuhu. Al-Mughira ibn Shu'ba na huyu Urwa ibn Mas'ud wanahusiana, Na alikuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam Mughira ibn Shu'ba, na huko alikuwa Abu Bakar radhiyallahu anhu. Mughira ibn Shu'ba alikuwa amejifunika uso na amefunga funga na amebeba upanga. Alipoona mkono wa Urwa imeshika madevu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amshika hivi yamuomba na kumwambia rudi, usiingie Makka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nitaingia, mimi nimeoneshwa kwa usingizi kwamba naingia na nimeoteshwa. Al-Mughira ibn Shu'ba na Urwa na huyu Urwa ibn Mas'ud wanahusiana, baba zao ni mandugu. Sasa Al-Mughira anamuita Urwa am adher. Alipomwona hivyo ameshika, Wal-Mughira ibn Shu'ba waqifun ala ra'si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ma'ahu sayfu wa ailat al-maghfar, na amejifunika na amevaa vile mambo ya vita. Akachukua ile upanga wake akaigeuza ile upande wa kushika, akampiga naye mkono. Qala amsik yadaka an lihyati rasulillah, waachilia madevu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena akamwambia ni onyo, kabla wallahi la tasilu ilaik, na hii nimekupiga naye ni onyo, nitaigeuza ile upande wa upanga nikukate, ukirudisha utaona hauna mkono, mkono umebaki hapo, haraka rudisha mkono. Akashtuka alipopigwa mkono, lakini kwa upande mwingine wa upanga ile wa kushikilia, Urwa al-Mughira akamwambia waihak ma afadhaka wa aghladhak, akamwambia wewe nini, mbona mkali hivi? Ar-Rasul akacheka, kwa sababu huyu alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiingia Maka hao wote watakuacha. Lakini sasa yuanza kuona picha nyingine. Maashara almuslimin, akaanza kucheka Mtume sallallahu alaihi wasallam, akauliza man hadha ya Muhammad, huu nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hadha ibn akhik, huu mtoto wa ndugu yako Mughira ibn Shu'ba, amechagua imani na amemchagua Allah na mtume wake. Urwa akakasirika, akamwambia wa hal ghasalta sawataka illa bi, wewe si jana nilikuwa nikukuosha mavi wewe, unanifanya hivi mimi ammi yako? Lakini ilipofika akaona vile hali ilivyo. Basi Urwa ibn Mas'ud alikuwa bado hajasilimu, akaona mambo ya muujiza, akarudi Quraish kwa Quraish, akaanza kueleza namna vile masahaba wanavyompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaambia faqala ay qaum, sikizeni watu wangu, wallahi laqad wafadtu ala almuluki wafadtu ala Qaisar wa Kisra wa Najashi, wallahi mimi nimezunguka dunia na nimeona viongozi na wafalme na nimemwona Kaisar Hercules na nimemwona Kisra wa Furs. Kaisar ni Rome, Kisra ni Furs, Wanajashi ni Habasha. Wale viongozi wakubwa duniani nimewaona na nishawaendea. Wallahi ma raaitu malikan qat yu'adhimuhu ashabahu ma yu'adhimu ashabu Muhammadin Muhammada, wallahi sijaona kiongozi anayependwa na kuheshimiwa na kusikizwa katika watu wote kama nilivyoona Muhammad anavyosikizwa na watu wake. Kisha akatoa mfano, wallahi yatanakhama nukhamatan illa waqa'at fi kaffi rajulin minhum fadallaka biha wajhahu wa jildahu. Wallahi nimeona na macho yangu Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam anapiga mswaki akitema hivi, masahabu wanakimbilia mate yake, wanaichukua wanajipaka kwa uso na mkono akitafuta baraka. Na hii si kuona akifanyiwa wengine. Wa idha amarahum tadaru amrahu, na akiwaambia fanyeni hivi wanashindana nani atakayefanya wa kwanza. Wa idha tawadda akadu yaqtatiluna ala wudhuihi, na anapotawadha ile maji inayobakia wanapigania, mimi ndo nitabeba ile maji iliyobakia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa idha takallamu khafadhu aswatahum inda, wanapoenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaenda kwa adabu na wanakuwa ni wenye sauti yao wanapunguza, hawazungumzi kwa sauti ya juu. Wama yahiduna an-nadhara ilayhi ta'dhiman lah, bali wanapomwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam hawamwangalii kwa macho. Mtume akiangalia kwa macho anaangalia chini, hawezi hata kumwangalia kwa uso Mtume sallallahu alaihi wasallam. Namna wanavyomheshimu na kumtukuza, wanaangalia chini. Ambia hawa watu wako tayari kufa kwa ajili yake.
Wako tayari kufanya lolote kwa ajili yake. Mate yake haifiki chini. Kama apiga mswaki akitema mate wamechukua. Akitawadha maji ile iliyobakia wanaipigania, nitachukua mimi, nitachukua mimi. Akisema nataka mfanye hivi, wanapigania, mimi ndo nitafanya, mimi ndo nitafanya, na wanashindana. Wakizungumza naye wazungumza kwa sauti ya chini. Wakimwangalia hawezi kumwangalia kwa macho. Rasul akiangalia wanaangalia chini. Heshima waliokuwa nayo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi laqad ra'aytu qauman la yusallimunahu li shay'in abada. Wacha niwaambie, nimeona watu ambao wako na Muhammad, bimaana sahaba, they can never give him up, hawezi kumwacha. Nimejaribu kuleta fitna, nimejaribu kumwambia Muhammad, hawa watu watakuacha, utabakia peke yako, lakini ukweli wa mambo ni kwamba hawezi kumwacha sallallahu alaihi wasallam. Mimi nimezungumza naye na amesema amekuja kufanya umra na atafanya. Faqalu, wakaja na fikra, na Quraysh wasema hatutaki Waarabu kesho waseme kwamba Muhammad ameingia Makka na nguvu na amejilazimisha. Kwa hivyo Quraysh wakawa wako tayari kucompromise. Faqalu narudduhu anil baiti fi amina hadha, wacha mwaka huu arudi nyuma, wayarji'u min qabil, mwaka ujao aje, fayadkhulu makkata wa yatufa bilbait, wacha mwaka huu arudi, tutamruhusu aingie Makka, lakini si mwaka huu, wacha ende zake, next year akuje. Maashara almuslimin, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamtuma Khirash ibn Umayya. Sasa wao washaanza kutuma watu wao, Ar-Rasul akaanza kutuma watu wake. Sasa akatuma Khirash ibn Umayya, wakaenda wakataka kumpiga. Mwakumbuka yule anayejulikana kwa jina Al-Hils ambaye tulisema kwamba alipoona Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja na ngamia na akasema waingizwe, hao Quraysh wakataka kumpiga Khirash. Walipotaka kumpiga basi wakamzuia, akasema hamwezi kumpiga, wacha arudi. Wakamtetea akarudi. Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwita Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, akaambia Umar, njoo, mmemtuma Khirash lakini walitaka kumpiga, lakini wewe ni mtu jabari gangari, hawezi kukufanya kitu, njoo nikutume. Umar radhiyallahu anhu alipoitwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam aingie Makka azungumze na Quraish, akasema ya Rasulullah, inni akhafu Quraishan ala nafsi, mimi Quraish nimewaua wengi katika vita vya Badr na Uhud na Khandaq, na nikiingia kule watanimaliza. Walaysa bimakkata min bani Adi ibn Ka'b ahadan min amna, na mimi kabila yangu ni ndogo, watu wa kabila yangu hawako Makka, bimaana hakuna mtu anaweza kuni protect. Waqad araft Quraish adawati, na Quraish wanajua vile ninavyowachukia na uadui ulioko baina mimi na wao. Wa ghilzati alaiha, na vile ninavyowashikia mambo ngumu. Walakin adulluka ala rajulin huwa a'azzu minni, nitakupatia mtu ambaye ni bora kuliko mimi na ana cheo kuliko mimi na kabila yake wanaishi Makka, akiingia hawawezi kumgusa. Mtume Uthman ibn Affan. Mtume sallallahu alayhi wasallam akakubali fikra hiyo, akamwita Uthman ibn Affan. Alipofika katika Uthman ibn Affan wakamzuia, lakini walishindwa kumuua kwa sababu ametoka kutoka kabila kubwa. Alipoingia Makka, Aban ibn Sa'id ibn al-As akasema huyu haizi kuuawa, yuko chini ya protection yangu. Basi Uthman ibn Affan akaeleza Mtume Muhammad SAW sallam hajakuja kuwapiga vita, amekuja lengo na madhumuni ni kufanya umra, kwa hivyo mumruhusu na ataingia Maka, mumruhusu. Basi wakamzuia, kisha wakamwambia Uthman, na Uthman hajaona Maka miaka mingapi, Al-Kaaba iko pale na amevaa ihram kama alivyovaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqalu lahu in shi'ta an tatufa bilbaiti fatuf bihi, madamu umeingia Maka fanya tawaf basi, fanya umra yako, fanya umra yako, challenge. Faqala radiyallahu anhu ma kuntu liaf'ala hatta yatufa bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mimi siwezi kufanya umra wala kufanya tawaf, japokuwa nataka, lakini siwezi kufanya mpaka aruhusiwe Rasul sallallahu alaihi wasallam, siwezi kufanya kabla yake. Basi wakamzuia masahaba, wakasikia kwamba Uthman ameuawa. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, haya, jiandaeni, tunaingia vita Makka. Wakajiandaa sasa vita, wanajiandaa kwa lengo la kuingia Makka na nguvu. Sasa si Quraish wamekataa, sasa wataingia nguvu na wametaka kumua Uthman ibn Affan. Basi safari ikaanza, na hapo ndo tutakapokuamia. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah wa salli allahumma ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.